DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kwa muda huu utasikia himizo la kansela Merkel katika kudhibiti virusi vya korona Ujerumani. Utapata kujua pia tathmini ya kazi za awali za rais mpya wa Tanzania.
Kitendo kile cha kuagiza kwamba kufanyike ukaguzi maalum kuanzia Januari mpaka mwezi Machi inatupa picha kwamba mama anataka kufahamu kinachoendelea serikali yake.
Na Msumbiji, hali si shwari, waasi wadaiwa kuwaua watu wengi. Msikilizaji, kama ulivyo utaratibu wa matangazo hayo, una nafasi ya kushiriki. Muhimu, kumbuka nambari yetu, ukurasa wetu nikisema wa Facebook pamoja na ule wa Instagram. Tuma ujumbe huko nasi tutaupeperusha hewani. Tunaanzia hapa Ujerumani ambapo kansela Angela Merkel amewashinikiza wakuu wa majimbo 16 ya Ujerumani kuongeza juhudi za kudhibiti ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona na kugusia uwezekano wa kuanzisha marufuku ya kutotoka nje ili kudhibiti wimbi la tatu la maambukizi. Taarifa zaidi anayo Silvia Mwehozi.
Merkel ameelezea kutoridhishwa kwake na baadhi ya majimbo aliyoamua kutosimamisha shughuli za kiuchumi zilizokuwa zimeanza kurejea taratibu, hata wakati idadi ya maambukizi kwa wakazi 100,000 ndani ya kipindi cha siku 7 ikipindukia 100, hatua ambayo yeye na wakuu wa majimbo walikubaliana mapema mwezi huu. Maambukizi ya COVID-19 yameongezeka haraka katika wiki za hivi karibuni yakichangiwa na aina mpya ya virusi.
Wir müssen mit einer großen Ernsthaftigkeit jetzige Maßnahmen setzen.
Sasa inabidi tuchukue hatua zinazofaa kwa umakini sana.
Einige Bundesländer tun das, andere tun es noch nicht.
Baadhi ya majimbo wanafanya hivyo, mengine hawafanyi hivyo, na ikiwa ndivyo katika siku zijazo, basi nitazingatia hilo.
Und wenn das der Fall ist, in sehr absehbarer Zeit, dann muss ich überlegen, das ist mein Amt. Und eine Möglichkeit ist dann eben auch das Infektionsschutzgesetz nochmal anzupacken und ganz spezifisch zu sagen, was muss in welchem Fall geschehen.
Hilo ni jukumu langu. Tunawezaje kuchukua hatua na mwelekeo wa pamoja? Bado sijafanya uamuzi, lakini sheria zinatubana kuzuia maambukizi, jambo ambalo hivi sasa halifanyiki.
Wir sind verpflichtet, klar gesetzt, das Infektionsgeschehen einzudämmen. Und im Augenblick ist die Eindämmung nicht da.
Awali, mkuu wa utumishi katika serikali ya Merkel Helge Braun alionya Jumapili kuwa nchi iko katika hatari zaidi ya janga hilo na kuzidisha hofu kwamba wimbi la tatu linaweza kusababisha aina mpya ya virusi. Mchakato wa utoaji chanjo Ujerumani umekuwa wa kusuasua tangu mwanzo, ukitatizwa na changamoto ya usambazaji. Hadi kufikia Jumapili ni asilimia 10.3 ya idadi ya watu ambao tayari wamepatiwa dozi ya kwanza hapa Ujerumani, ikiwa ni kiwango cha chini kulinganisha na nchi zingine kama Israel, Marekani na Uingereza. Kansela Merkel ameongeza kuwa ikiwa majimbo watashindwa kutekeleza hatua kwa umakini unaofaa, kuna uwezekano wa kuzingatia kuchukua hatua kali za nchi nzima. Mojawapo ya hatua hizo itakuwa ni kuwataka wafanyabiashara kuwapima wafanyakazi wao ambao hawawezi kufanya kazi kutokea nyumbani. Ujerumani ilisifiwa namna ilivyoshughulikia wimbi la kwanza la maambukizi, lakini inapambana kudhibiti maambukizi mapya tangu wimbi la pili mwaka uliopita. Merkel alikutana na viongozi wa majimbo wiki iliyopita na kukubaliana kuchukua hatua kali wakati wa sikukuu za Pasaka ambapo maduka yote yangefungwa. Hata hivyo, walibadilisha uamuzi huo siku 2 baadaye na kukiri kwamba vizuizi hivyo vingeumiza sana uchumi. Akikabiliwa na kura ya kutokuwa na imani naye bungeni, Kansela Merkel alijitwisha mzigo wa lawama na kuomba radhi, akiwataka Wajerumani wamsamehe kwamba yalikuwa ni makosa yake.
Ni hali ilivyo hapa Ujerumani. Rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengine, hapo jana Jumapili amemsimamisha kazi mkurugenzi wa mamlaka ya bandari ya nchi hiyo, ikiwa ni jitihada zake za mwanzo katika kukabiliana na rushwa. Wafuatiliaji wa siasa za Tanzania wapo katika hamasa kubwa ya kutaka kujua mwelekeo wake wa kisera kiongozi huyo ambaye alikula kiapo chake Machi 19 kufuatia kifo cha mtangulizi wake John Magufuli. Kutoka Dar es Salaam nimezungumza na mchambuzi wa siasa za taifa hilo Doto Mnyadi ambaye anaanza kwa kuchambua kile walichokibaini kwa utendaji wa Rais Samia.
Yako mambo mawili ambayo rais ametuonyesha. Cha kwanza, ameweka wazi kwamba anahitaji uwazi katika serikali yake, na hili amelisema wazi na amempa maelekezo mazuri tu mkaguzi wa hesabu. Amemwambia tu kwamba uwe wazi, tusifichiane fichiane. Lakini cha pili, kitendo kile cha kuagiza kwamba kufanyike ukaguzi maalum kuanzia Januari mpaka mwezi Machi inatupa picha kwamba mama anataka kufahamu kinachoendelea serikali yake, na hili ndio watu ambao wanataka kufahamu yuko na msimamo gani katika masuala ya fedha, kwa sababu unajua tatizo kubwa nchi zetu hizi za Afrika ni rushwa, kutokuwepo na uwazi wa mapato na matumizi.
Mapato yanapatikana lakini matumizi hayaeleweki, na hili mama amelisema vizuri sana, na hata kitendo kile cha kumsimamisha kazi mkurugenzi wa bandari, ametuma message, ametuma ujumbe kwa watu kwamba yeye anataka kufanya mabadiliko ya kweli.
Kipi hapa kipi? Kwa maana kwamba kitendo cha utumbuzi, kuweka chonjo baadhi ya viongozi, hata mtangulizi wake ameyafanya haya.
Ndio maana tunasema kwamba ameanza vizuri, kwa sababu hata mtangulizi wake naye alianza hii. Huko mbele ya safari hataki kujua atakuwaje. Tunataka sasa tuone tu ameanzaje, kwa sababu hatua ya kwanza ni unavyoanza, hatua ya pili sasa utaendelea na huo msimamo. Amesema wazi, na hata anafikiri hata TAKUKURU ameipa maagizo. Wingi wa kusema tumepeleka kesi nyingi wakati tunashindwa haina tija. Kwa hiyo unamuona kabisa kwamba anataka matokeo chanya.
Tayari haya yamefanyika. Taasisi ya kupambana na rushwa imepewa maagizo ya kuharakisha kesi na kuondoa kesi zisizo za msingi, na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amepewa maagizo. Yapi matarajio yenu kwa wakati huu?
Huu ni wakati sasa wa kuanza kuangalia yale mapungufu yaliyopita yalitokana na. Kwa hiyo tunaamini kabisa sasa huu mchakato, kwa sababu rais alikuwa miongoni mwa wale watu walikuwa wanasimamia mchakato wa katiba mpya. Tunasema sasa tunataka tutengeneze taasisi. Hatutaki kutengeneza watu, tunataka tutengeneze taasisi. Watanzania tuna hamu sana tuone kwamba viongozi wetu wanasimama katika taasisi. Taasisi kwa mfano kama vile CAG ametoa ripoti, ameeleza, rais akaenda akachukua hatua, hakumuonea mtu, kulingana na taasisi ile ilivyofanya kazi, yeye akatembelea humo humo. Kwa hiyo tunahitaji kuona serikali inazijengea uwezo taasisi zake na inaziamini, kwa sababu hizi ripoti sio kama mwanzo wa hizi ripoti. Hizi ripoti zimekuwepo muda mrefu, lakini kumekuwa na changamoto ya namna ya kufanya kazi na hizi taasisi za serikali. Tumeshuhudia ya Tanzania imekuwa ikitengeneza hasara toka imeanza miaka 5 iliyopita, lakini hizi ripoti hatukuwa tunazipata. Kwa hiyo tunataka kuona Watanzania, ni matarajio yetu kwamba rais atatengeneza taasisi huru, taasisi ambazo zitamsaidia yeye kufanya kazi zake kwa uhuru zaidi.
Ni mchambuzi wa siasa huyu wa Tanzania Doto Mnyadi, na mwanzo wa kazi wa Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Huko visiwani Zanzibar, jana ilikuwa ni siku ya chaguzi mbili ndogo kwa kiti cha uwakilishi jimbo la Pandani kisiwani Pemba na cha udiwani katika wodi ya Kinuni kisiwani Unguja. Licha ya udogo wake, chaguzi hizo zilikuwa muhimu sana kupima utendaji kazi wa serikali ya umoja wa kitaifa katika muktadha wa maridhiano. Matokeo ya chaguzi hizo ambayo yamekipa ushindi mdogo wa asilimia 52 chama cha ACT Wazalendo kwenye ngome yake kisiwani Pemba, huku mgombea wa chama cha CCM kwenye wodi ya Kinuni akitangazwa kushinda kwa zaidi ya asilimia 80, yameibua maswali juu ya uhai wenyewe wa maridhiano. Mohamed Khelef amezungumza na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ambaye alikuwepo kisiwani Pemba kufuatilia uchaguzi huo, na kwanza alitaka kujua kipi hasa kilichotokezea.
Mpaka vituo vinafungwa, hali ilikuwa ni shwari, kura zikahesabiwa kwenye, na hapo ndio tatizo lilipoanzia, kwa sababu kawaida kura zinahesabiwa, mawakala wanapewa nakala za matokeo, halafu wanakwenda kwenye majumuisho, zinajumlishwa, mshindi anatangazwa. Lakini kwenye vituo vingi sana mawakala hawakupewa nakala za matokeo, hata majumuisho yenyewe hayakufanyika. Tumeshangaa tu, watu tunajiandaa kwenda kwenye majumuisho, tunatangazwa kwamba tumeshinda kwa asilimia 52. Ukiziangalia zile kura ambazo tumepata, ukiangalia trend ya vituo mbalimbali, unaona kwamba CCM wasingefika hata asilimia 7 ya kura.
Hali kama hii Zitto, tuliarifiwa pia kupitia mitandao ya kijamii kwamba imetokezea pia katika wadi ya Kinuni. Je, inakutia wasiwasi kwamba maridhiano yameshakufa hata hajafika mbali?
Hapana, hainitii wasiwasi. Jambo ambalo ni dhahiri na unaliona ni kwamba bado kuna watu ndani ya mfumo wa serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi haswa ambao hawajaridhika na hatua hizi ambazo Zanzibar imezichukua, hatua hizi za maridhiano. Na maridhiano hayatokei mara moja tu, maridhiano ni mchakato. Kwa hiyo kwangu mimi kama kiongozi, yaliyotokea katika wadi ya Kinuni na hata yaliyotokea Pandani nachukua kama ni mafunzo. Kwa hiyo ni lazima twende kwenye hatua inayofuata, hatua ya mchakato wa maridhiano Kupitia tume ya maridhiano.
Ni zaidi ya mwezi wa 5 sasa tuseme tangu mmeingia katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, na moja ambacho mlikizungumza hata kabla ni hili ambalo mmezungumza sasa hizi hapa, la kwamba kuwe na tume ya maridhiano ya kuyaengaenga haya maridhiano na ya kuyafanya yachukue njia yake. Miezi imepita, kwa nini hamjaweza kufanikisha kitu hicho?
Ya, ni muhimu kuelewa muktadha, Mohamed. Kwanza tumeingia serikalini, Maalim amekuwa makamu wa kwanza mwezi wa 12. Wengine ambao walipaswa kuingia serikalini mpaka Maalim anafariki, hapakuwa bado kuna baraza. Ilikuwa ni lazima kwanza watu waingie serikalini, shughuli za serikali ziweze kuendelea ili mambo mengine yanayofuata yaweze kufanywa. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna mashaka kwamba yale ambayo yalipangwa kufanywa kufuatia mazungumzo ya Maalim na Dr. Hussein Mwinyi yatafanywa.
Mahojiano kamili ya kiongozi huyo wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe na Mohamed Khelef yatarushwa kesho kwenye kipindi chetu cha Kinagaubaga.